Umeshawahi kufikiria Yusufu alivyotupwa kwenye kisima wakati aliambiwa atakuja kuwa mtawala mkubwa? Angeanza kusema jamani, ili shimo tena ukiangalia lina ukungu, maji ni machafu, yana harufu, maskini mimi. Angefika? Lakini hakuwahi kutetereka kwenye lile ambalo Mungu alimwambia, nitakufanya kiongozi, nitakufanya kiongozi, akiwa na miaka 17. Kwa miaka 13 hajawahi kutetereka kwenye imani yake. Akawa mkuu baada ya Farao ni yeye. Akalisha dunia wakati wa ukame. Kwa nini? Kwa sababu alijiwazia na kujinenea mema katikati ya matatizo na shida zote alizonazo. Hakuona shida, alimuona Mungu ambaye ni Mungu wa baba yake, Mungu wa Yakobo. Akamwona yule Mungu wa Ibrahim. Kama aliweza kutoa kumpa sadaka, huyu Mungu mpaji anaweza. Haimaanishi kwamba amwamini Mungu alafu lala. Wewe amka, sina pesa naenda kuitafuta, lakini anayenipa ni Mungu, sio mtu. Amen. Ukitoka jasho ujifute jasho, unasema haina shida, huu mtaro ninaochimba huu, hii pesa inakuja. Huyo ndio Mungu anataka tujinenee na kujiwazia mema kwa namna hiyo. Chapa kazi, mshukuru Mungu, muamini Mungu na anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Takupa mfano wa Mefibosheti. Mefibosheti ni historia ya ajabu sana. Sichoki kuisoma. Ipo kwenye kitabu cha Samuel wa pili, utaenda kusoma sura ya 4 mstari wa 4. Alafu baadaye anakuja kuelezewa zaidi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 13. Alafu anakuja kuelezewa mbele zaidi. Mefibosheti alikuwa na mawazo ya ajabu. Simlaumu, ni kuelezea story ndogo ya Mefibosheti. Mefibosheti alikuwa ni mtoto wa Jonathan, ambaye Jonathan alikuwa ni mtoto wa Saul. Saul alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israel. Israel ilikuwa inatawaliwa kwa namna nyingine. Mungu akaamua kumuinua mfalme kati yao. Kwa hiyo ikaanzishwa ile ukoo wa kifalme, royal family. Uingereza sasa hivi kuna royal family ambayo ina miaka zaidi ya 1500. Wao familia yao ndio wanatawala. Huyu Elizabeth ni si ni wangapi, lakini miaka 1500 wanatawala. Kwa kuna koo ambazo huwa ni za kifalme. Anayezaliwa anaanza kuandaliwa kuwa mfalme au kuwa malkia. Kwa hiyo wanapanga kabisa, akitoka Elizabeth anakuja Charles ambaye ndo anafuata, wanakuja watoto wao wanafuata. Kwa hiyo kuna mstari ambao umeandikwa majina kwamba akifa huyu anarithi huyu, akifa huyu anarithi huyu. Kwa hiyo Jonathan alikuwa na mtoto anaitwa Mefibosheth ambaye ndo alitakiwa baada ya Saul, Jonathan, alafu ndio yeye alikuwa kwenye uzao wa kifalme. Saul akaharibu mbele za Mungu. Alipewa maelezo na Mungu, hakuyatimiza, akaharibu. Mungu akaamua kutoa ule upako wa kifalme kwenye familia yake, akaupeleka kwa Daudi. Daudi hakuzaliwa kwenye familia ya kifalme. Daudi.